Tunampongeza kwa kazi nzuri anazofanya kwa kuwakilisha jimbo letu la Ngara. Tunamwahidi ushindi wa kishindo 2025. Makofi.
Ni tamko la wazee wilayani Ngara mkoani Kagera waliokusanyika na kumpongeza mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro kwa utendaji kazi wake, kumbariki na kumsihi azidi kufanya kazi kwa bidii kwa kuwa wanaunga mkono juhudi zake katika utendaji kazi.
Tunatamka kwa pamoja kwamba tuna uwezo tunao wa kumchagua 2025. Uwezo tunao,
Makofi mengi kwa mzee Mnyaru.
tuna uwezo mkubwa, lakini tunasema na wengine waje, maana mimi nikipata maji haya akinipa namwambia asante sana, uende salama salimini. Lakini ndugu zangu, wazee wangu, nilishasema nilipozunguka tarafa zile za Bushubi, nikawaambia huu ubunge na udiwani ulianza rasmi mwaka 1965. Ukihesabu hawa wabunge ambao wameshapitia uongozi wetu, kina Godwin Nyamubi, Edwin Nyamubi, kina Sebabili, kina nani, mpaka sasa tulikuwa hatujapata mbunge bora. Ndio maana tukachonga hii ngao inayotaja hivi. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Ni kiongozi shupavu. Angekuwa sio kiongozi, hata maji ya kunywa asingekuwa anatupa. Wengine kweli baada ya kuwachagua, wamerudi Dar es Salaam, wamepotea, hata sura zao hatuzioni. Mheshimiwa Karia,
Kijana wetu anaendeleza kona zote atazirudia, mimi najua atazirudia. Kikubwa inatakiwa wazee wenzangu tuwe na siri pia kwenye matamko, tuwe na siri. Huyu mzee, huyu kijana anajua kuleta hela na kuzigawa. Kwa nini nasema hivyo? Kuna kitu kimoja nikiondoa, hamtaki kukiona. Mimi ni Mshubi asili, na wengine wote Washubi asili, na mimi nilikuwa Mtukamazina yule tumemuingiza kwa sababu tulitaka jimbo. Alikuwa ni mtu karibu na Kikwete. Hiyo nawaambia ukweli kwamba mimi mwenyewe ndo mzee wa hayo. Tulitaka jimbo. Kwa nini tulikuwa na matatizo hayo? Niwaambia alichokiondoa. Kuna mapesa mabilioni ya mzee Kikwete, ya Rais Kikwete, alikuwa hapa wilayani Ngara. Mbunge mmoja sitamtaja jina, mimi sikawahi kutaja jina. Ni mimi nilijaza fomu ya kwanza kuomba fedha hiyo. Tuliambiwa haivuki nje ya kilomita 26. Tukakosa kumulilia. Lakini mzee Ruhoro, huyu kijana Ruhoro, si bwana kumebonyeza. Benki pale zinang'aa. CRDB, NMB ziko pale tunakuona.
Makofi mengi kwa mheshimiwa mbunge.
Unaona? Sasa leo pesa nyingine rais atoe pesa sema tuna vijana wachukue mikopo, kilomita 26 iko ndani. Mrusagamba hamna benki jamani. Si ipo? Sasa tayari kila kitu amefanya makusudi. Ina maana ondosha vile vitu vya kuwepo vya kwamba sababishi kikija kitu kisipatikane. Kijana ameondoa. Kwa hiyo kuondoa hili, ule utofauti ukabila amefuta.
hiyo shule ilikuwa ni gofu. Alichokuta kuwa ni gofu, aliingia ndani ya darasa lile, wakapiga na picha, naye yumo ndani, basi akaondoka. Lakini alipoondoka, ndugu zanguni, alifanya kazi moja. Yule sasa, hiyo shule ilibadilika hapo hapo mpaka sasa hivi ukifika pale Muganza unaweza kufikiria kwamba ni sekondari.
Huyu ni wetu wa kudumu mpaka maliza miaka yote 10. Kila anaenda nyumbani kwake atawaambia vijana wake, bwana huyu Ruhoro ni wetu kweli. Jamani, nasema uongo? Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwa machache hayo, nafikiri bwana katibu utamfikishia salamu zetu sisi wote.
Mimi naitwa David Balamba, mtoto wa mwisho wa Chief Daud Balamba. Haya yote mlioongea yote mmeyamaliza. Wakati wa uchaguzi tulichukua kilio chetu cha maji, na kweli yule mtoto baada ya mwezi mmoja tulikuwa tumeshapata maji tunakunywa Kanazi. Kwa hiyo tulimshukuru sana, lakini hapo hapo wakafanya hujumu, hiyo generator ikaibiwa.
Tukawa tumekufa mawazo ya kupata maji tena hayapo, lakini huyo mtoto alipiga juu chini akachukua hiyo jenereta nyingine akaileta, hivi sasa tunatumia maji. Je, hiyo maji hiyo jenereta ipata vipi hiyo hela? Ndio na shida hapa, tukuelewe hicho kichwa chake kiko vipi. Naombeni wazee wenzangu, katika uchaguzi tumpe Ruhoro na Mheshimiwa Samia.
Naye mratibu wa shughuli za mbunge Mathias Mgata amewashukuru wazee wote kwa kufika na kuwasihi wazidi kumwombea na kumshauri azidi kufanya yale yaliyo katika njia sahihi.
Mheshimiwa mbunge hayupo, yuko kikazi Dodoma akitekeleza majukumu yake ya kibunge, lakini nitamfikishia salamu hizi kwamba wazee mlikuja kumuona Mheshimiwa mbunge katika makazi yake haya ya hapa Mbabwile Kanazi. Kwa karibuni sana, na kwa niaba yake napenda niwakaribishe hapa kwenye makazi ya Mheshimiwa mbunge wetu Ndaisaba George Ruhoro, na kwa kweli nitakapomwambia kwamba mlikuja kumsalimia hapa nyumbani, kwa vyovyote vile atafurahi sana, na kwa kuwa anawapenda na ni jambo la kiheshima wazee ambao wamefika hapa kuja kumsalimia Mheshimiwa mbunge, lakini pia kumtia moyo na kumtia shime na kumuombea namna ambavyo anafanya kazi ya kuwakilisha jimbo letu.